Fine, bwana, iko vizuri, iko fresh design hapa eh. Nimefunga safari mpaka kwa Jaka mwenye bii zake, mwana mshikaji, alafu ni mtu ambaye anapenda sana hizi trending waga zinapokuwa zinakwenda, basi naye waga anapitaga nazo, na mimi nikasema sio mbaya, kwa sababu nimecheki kwenye mitandao ya kijamii mwamba ameluka, na sisi tukasema acha tuluke naye vizuri. Umeona bana, anasema kwamba wasanii wa nyumbani Zanzibar ambao miongoni mwao mpaka sasa hizi bado kwenye game ya muziki hujawahi kufanya show au hujawahi kumiliki hata milioni 1 kwa upande fulani hivi au hata kisho cha 500,000, basi we kama hivi tuache kidogo kwenye huu muziki, kwa sababu mpaka sasa hizi hakuna jipya ambalo waweza kulifanya. Inakuwa jezi mambo, nikasema acha mimi niluke nazo kutokana na tayari zimesharuka, na mimi nikasema wacha nilili nazo vizuri, mradi mcheki Jaka mwenye bii zake, mtaalamu ana magoma kibao ambao ametrendi sana humu mjini, sijui wanga wachawi sijui nini, lakini mwamba amefanya vizuri vile ambavyo inavyokuwa inawezekana. Mimi nitadili naye, ni huyo hapa mwanangu, tumekuja kumtembelea kwenye studio zake huku huku Jitini, ndio tumekuja huku mzee. Kwa acha tuishi naye vizuri vile ambavyo inavyokuwa inawezekana na kila kitu kitakuwa kiko poa. Niambie ndugu yangu.
Nashukuru Mungu bwana.
Jaka B.
Jaka B, Jaka mtoto wa tajiri, Jaka bilionea.
Hivi ili jina Jaka B ni Jaka B, yani kuna urefu wake au ndo official name au ulipewa na wazazi jina gani ndugu yetu?
Abduli Bakari Mnyamani. Kwa hiyo Jakaya nilipewa jina hili na baadhi ya mabosi zangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi somewhere.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na muonekano wangu na just smile muda wote mimi niko happy, wakanifananisha na mzee Jakaya mwenyewe Kikwete wa awamu ya 4 pale bara, si ndio eh?
Okay. Bwana. Ndio.
Kwa hiyo akanambia wewe bwana, wewe Jakaya. Yaani mambo yako wewe Jaka, Jakaya Kikwete kabisa. Kwa hiyo Jakaya ndo wakaniita Jakaya, lakini ile katika Jaka wakanikata wakaniita Jaka B kwa sababu pale sikuna Bakari. Jaka B.
Ndio.
Juzi kati hapo mwaka huu sasa 2024 23 sorry, waka Pemba nilivyoenda kufanya show juzi kati kule ndo akanambia wewe Jaka B, wewe Jaka bilionea.
23.
Kwa hiyo Pemba nikarudi na Jaka bilionea.
Bilionea. Kwa maana jina limekuwa sasa.
Nikasema sasa hizo bilionea nitazipata wapi mimi jamani? Kwa hiyo ni haso kweli kweli, itabidi niende mbio ili nifanane na jina. Inshallah Mungu mkubwa huwezi jua.
Jaka B, unajua trendi mpaka tumekutafuta hapa, kitu ambacho kilichokuwa kimetrendi kupitia mitandao ya kijamii. Uliposti kwenye ukurasa wako, I think so. Kama si ukurasa nadhani umeposti kupitia si Facebook, I don't know ni kitu gani ambacho kwa umeposti, lakini sisi tukapenya nayo tukasema inakuwaje hii kitu, wacha tupite nayo tuweze kuona inakuwaje haya mambo. Nadhani umezungumzia pale kuhusiana na masuala ya show, hata kuto kumiliki milioni 1 au 500,000, wewe kwenye game ya muziki kama vipi utupisha? Au hii statement ulikuwa umeweka ulikuwa na maana gani? Na ni kwa nini ulikuwa umelenga watu gani, au ulikuwa umewagusa wasanii ili mradi game ichangamke na mambo yaende vizuri?
Nyie wambea sana. Okay, poa, lakini ndo kazi yenu. Unajua tunafanya mziki na mziki ni sasa na mtu ambaye anafanya biashara, aiza iwe duka, anauza ice cream na vitu vingine. Ushafahamu eh? Kwa hiyo ukiangalia hawa wafanye biashara unaweza ukamkuta leo anauza hichi, lakini baadaye ukaja kukutana naye akamwambia ile ndiachana naye bwana, ile naona kama haikai kwenye mizani. Kwa hiyo sasa hivi nafanya deal fulani. Ushafahamu, kutokana kwamba maslahi kwake yeye pale katika ile issue hakuna. Ushafahamu eh? Sasa na hii pia hata kwenye mziki ifikie kipindi we hivyo hivyo kwamba unafanya mziki kama hakuna unachokipata kwa miaka mingi. Sasa usiforce ukafanya vitu ambavyo pengine utakuwa unajitia hasara, kwa sababu kuna muziki, kuna kurekodi studio, ma video bei kubwa, kuna sijui wale wanaoshiriki katika kazi zako, mambo mengi.
Ndio. Kweli.
Unatoa pengine 700,000 lakini hazitokani na mziki, unazitoa pengine nje unazileta kwenye mziki, alafu pengine zile 700,000 hazirudi, alafu unachukua tena ngoma nyingine tena 1,000,000, pesa unazitoa sehemu zingine unazileta kwenye mziki. Sasa utakuwa wewe unaenda unarudi, lakini bado pia kwamba labda pengine iko siku mambo yatakuwa mazuri, lakini bado watu hawajakuona, watu hawajui issue zako, yani bado ile kukufuatilia, yani unaona bado wewe, yani bado.
Unarudi.
Sasa hii ndio maana nikaandika ule ujumbe kama inafikia kipindi umeingia kwenye game ushatimiza miaka 5, 10, 15 uko kwenye mziki lakini bado tunakujua, pengine una nyimbo zako tunazielewa na nini, lakini ile kupata deal kwamba bwana kuna 1 2 3 hapa bwana, tunataka tufanye kazi na wewe, japo hata 500,000 hivi, milioni 1, 800,000, hujawahi kulipata hilo deal, still bado upo tu kwenye huo mziki na unatoa. Sasa hii ni biashara.
Kama biashara unahisi kwamba option ambayo unaifanya wewe ya mziki au kulipi, tafuta option nyingine ya biashara, hata kama kupitia mziki huo huo.
Ndio. Ndio.
Kama zile 800,000 ulikuwa unaziingiza kwenye kutengeneza nyimbo, kufanya video na nini, zigeuze, geuka management performance kwa wasanii bwana, mtafute huyu, mtafute huyu, andaeni show, utawalipa hizo 800,000 na mziki na nini pale ukumbi, unaweza ukapiga pesa kupitia mchongo huo.
Ndio sure. Sasa kweli.
Ushafahamu eh? Sio kwamba wengine wanani mind katika zile comment. Wanasema Jaka B, sijui kwamba wewe mpaka sasa hivi kwani umepata nini? Ushafahamu?
Mbona comment hiyo?
Sasa kama mimi nimepata nini? Wewe mimi nimetoa wazo. Na nimeandika pale, sio kama sijaandika kwamba labda sijui utakuwa hujui kuimba ndio maana hujapata hizo show. Nimeandika pale kwamba huenda pengine ukawa una kipaji kizuri cha kuimba, lakini madili upati kutokana na hii biashara unaofanya kwamba wewe sio sehemu yako.
Kweli. Yako.
Sio vizuri eh?
Tafuta kitu kingine fanya. Nimekuelewa vizuri Jaka B.
Kwa hiyo wasanii wasinifikirie vibaya kwamba labda nimeandika ile comment kwamba labda na wajoki hivi na nini hawapati madili. Ushafahamu eh? Mimi nafanya mziki. Mziki wangu mimi ni wa kawaida. Mziki wangu mimi sio kwamba mziki mkubwa labda nafahamika Jaka B labda hivi ndio promotion hivi. No. Kawaida tu. Napiga kuna wachawi na nalenga natengeneza kitu gani? Na nafanya pilika zangu, napata madili, napata hela.
Sasa.
Sio kwamba labda ndo nifahamike kama Mondi ndo nipate hela. Hivi vinavyoenda napata hela. Je, wewe sasa unapata? Kama unapata it's good, ndio tunavyotaka tuende hivyo.
Sawa.
Shafahamu, kama hupati basi, kwa sababu kuna wengine wanavimba labda pengine unakuta mtu anaimba music lakini anavimba kwa mali za watu wengine kupitia mziki anaofanya.
Kweli.
Sasa sisi pengine tunasema huyu jamaa kutokana na mziki wake pengine anapiga, lakini tukija kuangalia kumbe mwisho wa siku kumbe upati kitu.
Afu kuna hizi story ambazo kuna baadhi ya wasanii wanawapiga vizinga wasanii wenzake, wanawakopa pesa lakini kuto kuwarudishia. Hii nayo iko vipi? Naona kama nishaisikia yaani kwamba wanajaribu kuweza ku maintain, kuonyesha kwamba wako vizuri, wana pesa kupitia migongo ya watu.
Wako vizuri kupitia migongo ya watu.
I mean, sasa wanakuja kwenu, labda mtoa mwanauzini niazime kiasi fulani, niazime 200,000, niazime 300,000, lakini ile pesa arudishi. Inayo pesa kukuta.
Kuna msanii alikaa kiti hicho hicho ambacho umekaa na yeye, tulizungumza swala hilo hilo kwamba yeye kwa sababu ni mdogo hawezi kumfata msanii mkubwa akamwambia bwana niazime pesa, nikopeshe pesa, au bro mimi nina shida, nataka shilingi 5,000 tu leo sina umeme kwangu.
Ndio.
Inakuwa ngumu. Lakini wasanii wakubwa wanawapiga sana wasanii wachanga wadogo wanaingia kwenye game hao.
Okay.
Akishamgundua huyu msanii anaingia kwenye game ana viela hela hivi. Hey, hey. Oya bro, sasa naye si anajua hapa huyu msanii mkubwa ana jina, kwa mimi nikiwa naye karibu na mimi naenda. Unapigika ndugu yangu.
Shakukuta hii?
Mimi hajawahi kunikuta. Isipokuwa tu kwamba wasanii ambao wengi wanaokuja hapa wanalalamikia hizo kasumba kwamba wanakutana nazo. Wasanii wale wenye majina wanaomba sana pesa, wanawatoa sana pesa, kazi kitu si kitu, wanamhitajia pesa pale, unajikuta mambo kama hayo. Mimi hapa sometime wanakuwa wananipiga wasanii wenye majina wanaokuja kutaka pengine kurekodi kazi maalum.
Okay.
Kuna kazi zile maalum zile.
Kwenye ile masuala ya kasumba, tuje kwenye hii Zanzibar International Music Award. Nadhani umeiona posti, mbango limeweka na tarehe na ulikopo juzi, nadhani uzinduzi ushafanyika na suni tu mambo yanakopo ya moto, mambo tunaenda hivyo.
Yeah. Kuwepo pale.
Vipi kwa upande wako mzee, umeshajipanga, ushajipigilia ngoma kali, ushatengeneza? Je, tunategemea kunyakua taji lolote huko?
Mimi kwanza niseme kitu kimoja. Tunapozungumzia tuzo, maanake tunazungumzia mfumo wa kuwatambua wasanii wanafanya kitu gani katika country yao.
Kabisa.
Sasa kwanza niwatoe hofu wasanii wenzangu, kwa sababu kuna wasanii wao jambo la kushindana, la kugombania wanaogopa.
Ndio.
Hichi ni kitu kibaya.
Sawa sawa.
Kumbuka kwamba unapofanya lile jambo, lile tukio lote lile, aidha umeshinda, umepata tuzo, hujapata, maanake wewe umeingia kwenye promotion mbalimbali ambazo zitakuwa zimekutangaza pia kupitia huo mziki wako. Sasa watu wasiingie na hofu hapo, maana kuna mwingine anaanza kuhofia kwamba mie bwana sijui bado mdogo, sijui nikiingia hapa labda sijui kuna fulani simwezi.
Kabisa kabisa.
No. Tuingie, tupige kazi. Mimi sikamii tuzo, lakini nakamia nifanye kazi nzuri ili nikipeleka kwenye tuzo isirudi.
Ikubalike moja kwa moja iingie kwenye mchakato Alafu twende tukapambane huko mbele kwa mbele tena, kama kuna yes au no tutajua kwa mbele, lakini ni kazi nzuri kwanza ifanyike ili ziweze kuingia katika huo mfumo.
Kabisa.
Kwa hiyo na imani kwamba Mungu atanisaidia kwamba nitafanya kazi nzuri na tayari zishafanyika zipo. Tutachagua tu na cabinet ya Mikito Record kwamba ipi iweze tuipeleke katika eneo husika. Kwa hiyo tuingie tukapambane na tuwaonyeshe sasa baadhi ya nchi zingine ama nje ya Zanzibar kwamba wanajiuliza Zanzibar wasanii sijui nini, hamna wasanii. Tuonyeshe kwamba sisi tupo, isipokuwa tu kwamba mwanga ulikupo bado hujapambazuka vizuri. Na sasa hivi Mheshimiwa Tabia, waziri wa habari, ametuonyesha mwanga. Tukimzungumzia ndugu yetu Bwana Chum ambaye ni mrajisi wa Baraza la Sanaa, amefungua mwanga kupitia Baraza la Sanaa na viongozi mbalimbali ambao wanashiriki katika kutuonyesha mwanga wakiongozwa na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo tuingie tufanye hiyo michakato.
Wengi wanahofia na wengi wanakuwa na wasiwasi, wanasema bwana, tuzo zinawezekana zikaenda kwa wale wale ambao siku zote mnakuwa mnawaona. Si unaelewa, kuna wasanii wao wanapewa kipaumbele sana hapa, wanasemaga kama wasanii 9 hivi au 8 10, wao wao tu ndo wanakuwa wanaonekana, wao wao tu, kila kitu ni wao. Hii nayo pia unaizungumziaje kwa upande wako mzee?
Kwanza mimi ni ushauri tu kwa viongozi wale wakubwa wakubwa katika hii swala la masuala haya ya muziki.
Ndio.
Wajiulize na watambue kwamba hivi wasanii ambao tunawajua Zanzibar ni hawa hawa ambao tunawajua.
Okay. Sawa sawa.
Ushafahamu eh? Kwa sababu huenda pengine Jaka B humjui kwa sababu hujawahi kusikia ngoma yake au hujawahi kuonana naye. Siku utakayekuja kuona naye kusikia ngoma yake ukaanza kufungua ubongo sasa ukasema ah, kumbe kuna wasanii wengi Zanzibar eh?
Ndio.
Sasa sisi Zanzibar imekaa ile kwamba fulani namjua, fulani namjua, fulani namjua. Kwa hiyo hata ikitokea riski ya kuwapatia wasanii katika masuala kama vile show na matamasha mbalimbali, kwa hiyo utawaangalia wale wale kwa sababu wale zile kwa hiyo 2.5, wewe 2.5.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anajua 2.5 2.5 2.5, wanangu watatu hapa wameshapata 350,000. Kwa hiyo lazima hao ni uishi nao, kwa sababu ukimchukua mwingine ambaye hujafahamiana naye kwenye mchongo wa 300,000 kukupa 150,000 unaweza kuona hatotoa.
Okay. Ishina. Kweli. Ehe.
Kwa hiyo michongo kama yote ipo inafanyika, ndio hapo namwambia hapa waziri Tabia ajue kwamba hiyo michongo pia inafanyika.
Ndio.
Kununua show kwa kutoa pesa watu wananunua.
Sawa sawa.
Japo siwezi ukaniambia hebu tupe ushahidi. Ushahidi wakati mwingine kinadharia tu, sio mpaka labda tena ndo nikuletee huyu hapa kanunua issue. Bwana, issue ya 500,000.
Ndio.
Bwana sikiza, wewe kitokea issue ya 500,000 wewe chukua 250,000, mimi nige 250,000, lakini issue usikose.
Kweli.
Hivyo vitu vinaweza vikawa vinafanyika na watu wanaishi navyo. Kwa hiyo kwamba tusiende mfumo huo.
Sawa.
Jaka B anajulikana kwamba akikaa jukwaani mazingira yake anajulikana anafanya kitu gani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu kwenye matamasha ya majukwaani ya kuamshaamsha tusimkose.
Lazima tuwe naye.
Lazima tuwe naye. Sasa kwa nini tunamkosa? Kwa sababu pengine kuna 1 2 3.
Ndio.
Shafa.
Kuna tweet ambayo ipo na naweza kusema kwamba kwenye kituo kimoja cha radio station kilikuwa kinasikika kuhusiana na Zenji Boy, kuna kauli alizizungumza kuhusiana na wasanii wa Zanzibar sio kama hawapendani, ni njaa tu zinawasumbua. Hii kauli wewe kwa upande wako unaipa nyama gani au unaidefine vipi ukisikia kama hivyo ukiwa kama msanii?
Tukizungumzia neno njaa, maana yake kwamba unajua njaa ina tafsiri mbili hadi tatu.
Ndio. Kabisa.
Njaa ya kwanza ambayo tunaweza tukaitafsiri kwamba tuna haso, tunahangaika kupambania tupate tonge.
Kweli.
Kwa hiyo tunashikana mikono ili wote tule.
Sawa sawa.
Si umeelewa?
Nakuelewa.
Kuna njaa ya pili, njaa ya roho mbaya. Likitokea deal fulani fulani analiweza kulifanya, lakini sio mwanangu sana. Namtafuta mwanangu ili niishi naye.
Sawa sawa.
Shafahamu? Kwa hiyo hii ni njaa ya kiroho mbaya.
Okay.
Na kuna njaa kama njaa kwamba unajisikia njaa, unahitaji upate chakula ule.
Au vipi?
Si umeelewa eh? Kwa hiyo yeye sijajua katika haya matatu yeye amechukulia yepi, lakini mimi nahisi katika haya yote ambayo amesema kwamba huenda pengine ikawa katika hii njaa ambayo tunaizungumzia kwamba ya watu kwa kujuana, kwa kujuana.
Sawa.
Si unajua zile kujuana ile kwamba fulani fulani ile, yani muziki umekuwa na matabaka. Mikito Record huku kuna watu wake, kwa hiyo ikitokea dili ya huku mtu ya huku huku mtu wa wapi Stone Town hajulikani, mtu wa Ireland hajulikani.
Ya huku huku. Au
Sasa hii hatuendi.
Sawa.
Ireland pale kwa Rico imetokea deal. Ah, oya. Jakaya itakuwa na wasanii wake japo atachia yeye mwenyewe kuna watu wake pengine. Tumpigie tumsikize kama na wawili awalete hapa.
Sawa sawa.
Bwana Oli ni Oli, ndugu yetu The Brain Classic ni msanii pia, anaumwa, yuko hospitali. Si kama ulishabahatika kwenda kumwona au labda ulishaenda kumjulia hali au labda kuna taarifa yoyote ambayo uko nayo kutoka maeneo ya hospitali, maana waziri pia anaeleza kuhusika pale kwenda kumwona The Brain na jinsi ambavyo anavyokuwa anaumwa, hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Je, kwa upande wako kuna jitihada gani ambayo uliweza kuifanya kama ikiwa
Kwa hiyo swala la Brain maana yake kwamba sisi kama chama kwanza tungekuwa na fedha kama chama za kusema bwana hizi tunatoa kama chama. Ushafahamu eh? Alafu mtu mmoja mmoja tena mwenyewe binafsi ataangalia hali ya uwezo wake, lakini kama chama tayari inakuwa tumewakilisha sote pale. Kwa hiyo swala lako la kuhusiana na Brain, nafahamu kwamba anaumwa na tunamwombea dua kila kukicha. Tukienda misikitini, katika nyumba za ibada, wengine makanisani, nadhani wanamwombea dua kwamba aweze kuepukana na kile kikombe cha
Chap TV Online, una neno gani la kuweza kuzungumza nao? Na je, kuna kitu gani kipi ambacho umeweza kukiandaa kwa ajili yao? Na je, kuna uhusiano gani mkubwa kuhusiana na masuala ya kuelekea kwenye masuala ya tuzo? Karibu.
Kupitia Chap TV, mashabiki zangu wote kwanza nawapenda sana na pia vile vile nawakubali kwa kile ambacho mnachokifanya, kuangalia kazi zangu, kujoin katika akaunti zangu mbalimbali. Mimi katika mitandao ya kijamii natumia Jakaya Jakabi, lakini wewe usipate tabu, ingia kule Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, TikTok, andika Jaka B. Jaka acha nafasi afu andika herufi B. Tutakutana huko kwenye kijiji cha MB, mambo yote yatakuwa fresh. Lakini pia vile vile ninachowaomba tu kwamba tunaelekea kwenye mfumo wa tuzo kama jinsi mwandishi alivyoniuliza. Kuna kitu kinakuja kinaitwa Mjomba Asumani. Sasa huyu Mjomba Asumani huyu ndo atakwenda kupurukushana huko katika swala zima la sitaki niweke mambo wazi sana, lakini Mjomba Asumani yuko njiani anakuja suni tu, tutakwenda kumsikia. Naomba support yenu, Make It Record naomba support zenu ili tuweze kuwa kitu kimoja, tulijenge, tulibebe ili jahazi la music Zanzibar tuweze kulivusha kulipeleka sehemu nyingine. Kingine zaidi, sisi wenyewe kwa wasanii tusiwekeane dharau, kwa sababu kila mmoja ana mziki wake anaofanya. Mziki ninaofanya mimi ni tofauti na mziki anaofanya labda Ismaili, anaofanya Abraham, anaofanya na ni tunatofautiana, na ndo mziki unatakiwa uwe hivyo, sio wote kwamba wote na kupenda baby. Mwingine anaingia hivi, mwingine anaingia hivi, tunakwenda kukutana pale mbele. Ili siku hata kama rais wa chama cha wasanii ameandaa tamasha la chama, ametoka jukwani, watu wanapata